Nipo kwenye ziara ya kikazi mkoa wa Mara kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025. Huu ni mradi mojawapo wa kimkakati wa serikali ambao Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake imeahidi wananchi, na sisi tunapita kukagua kuona namna gani mradi huu umetekelezwa. Ninaridhika kwamba mradi unatekelezwa kwa kiwango, ukitizama kwa macho, ziko changamoto za hapa na pale. Yanayohusu serikali tutapelekea serikali, lakini kwa namna ya pekee nimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa pesa za kutekeleza huu mradi, na tunaamini kwamba consultant ambaye ni TANROADS atasimamia vizuri huu mradi na uwe wa manufaa kwa wananchi wa mkoa wa Mara kwa ajili ya usafiri na usafirishaji. Ndege mnajua umuhimu wake, unaharakisha safari na biashara kufanyika. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia mradi huu ukishakamilika, sasa mkoa wa Mara utaanza kupokea ndege mbalimbali, unaweza ukapokea ndege tofauti na zile ambazo zilikuwa zinatua kiwanja hiki.
Ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege Musoma ni uwanja ambao unajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 35.08 na mkandarasi anayejenga uwanja huu ni kampuni kutoka China inaitwa Beijing Construction Engineering Group. Msimamizi wa uwanja huu ni TANROADS Consulting Unit TECU. Uwanja huu tunaupanua kwa kufika kwa upana urefu wa mita 1705 na upana wa mita 30 kwa kiwango cha lami. Zamani ulikuwa ni kiwango cha changarawe, lakini sasa tunaupanua kuwa kwa kiwango cha lami. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametoa fedha shilingi bilioni 35.048 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu.